Kwenye mechi ya leo ya Yanga na Simba ambayo itachezwa jioni ya saa 1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo inaendelea kuvuta hisia za watu wengi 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 sana. Lakini hii leo mimi hapa nataka nikuletee wachezaji ambao wanatakiwa kuchungwa sana wa pande zote mbili, upande wa Simba lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ni wachezaji ambao huenda wasio wanazungumzwa sana, lakini ni wachezaji hatari sana wanapokuwa na mpira na mikimbio yao. So hawa ndo wachezaji ambao kwa hakika wanatakiwa kuchungwa sana kwenye mechi ya leo, maana muda wowote wanaweza kasababisha madhara. Tukianza na Fernandez au Debora Fernandes. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye ana uwezo wa kucheza nambari 8 kama nambari 8 pale, lakini pia anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji nambari 10. Huyu ni mchezaji ambaye hata kabla hajaja Simba ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Huyu ni raia wa Kongo, ana kipaji kikubwa sana. Ni mtu ambaye ana mashuti kweli kweli, alafu pia ni mtu ambaye anapenda kujaribu. Yaani anapenda kujaribu kupiga, na ndio maana ukiangalia hata goli ambalo alifunga siku ya kilele cha Simba Day, mliona jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba angeweza kupiga pale, lakini ni mtu ambaye anapenda kujaribu, lakini pia ni mtu ambaye ana maamuzi kweli kweli. Huyu ni Debora Fernandes ambaye ni mtu wa kuchungwa sana kwenye dabi ya leo, japo ndiyo itakuwa ndo dabi yake ya kwanza, lakini anaweza akafanya maajabu pale ambapo hatawekewa ulinzi mkubwa mkubwa sana, na naamini hii ndo silaha ambayo hata Fadlu Davids ambayo anaitegemea kweli kweli kwenye mechi ya leo. Sasa huyu ni mchezaji ambaye kwanza ana energy ya kutosha, lakini pia ana nguvu mguuni, lakini pia ni mtu ambaye ni kama tunaita wale masacrificer. Ni mtu ambaye anaweza kafanya chochote ndani ya muda wowote. So ni mtu wa kuchungwa kweli kweli, si mtu wa kukata tamaa. Ni mtu ambaye anaweza kapambana dakika nyingi sana. Lakini mtu mwingine wa kumchunga sana ni Pacome Zouzoua. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Yanga, wote tunamjua kwa sababu msimu uliopita alikuwepo, lakini huyu ni mchezaji ambaye pia hazungumzwi sana kama wachezaji wengine. Asilimia kubwa utakuta watu wanamzungumzia Ki Azizi Stephen, lakini huyu kijana anaachwa. Huyu ndo kijana ambaye mimi naweza nikasema anatumia akili nyingi sana anapocheza mpira. Ni mtu ambaye miguu yake anaiamrisha ifanye nini, kile ambacho anakitaka yeye. Anaweza kawapita mabeki hata zaidi ya watatu kwa wakati mmoja, na anapita bila kupingwa. So huyu ni mtu ambaye ana maamuzi pia, ni mtu ambaye anaweza kafanya chochote kwa muda wowote. So Pacome Zouzoua ni mtu hatari sana, yani ni hatari zaidi ya Aziz Ki wanayemzania kwamba ni hatari. Kwa Pacome Zouzoua akiachiwa tu itakuwa ni hatari kwa timu ya Simba. Lakini mtu wa tatu ni Charles Ahoua. Huyu ni kiungo wa klabu ya Simba pia. Huyu ni mchezaji pia hatari sana ambaye muda wowote anaweza kafanya kitu chochote. Huyu ni MVP wa msimu ulioisha wa ligi ya Ivory Coast. So ukiangalia pia anavyocheza mikimbio yake ni mtu hatari sana. So pia huyu ni mtu wa kuchungwa kweli kweli. So Yanga lazima wawe makini na huyu mtu ili kutokumruhusu kuchezea mpira na wala kukaa na mpira muda mwingi. So anaweza kaleta madhara muda wowote. Lakini mtu mwingine wa kumchunga sana ni Clatous Chota Chama. Ukisikiliza story upande wa Simba Sport Club watakwambia huyu amezeka, huyu umri umeenda, huyu ameisha. Lakini mi nikwambie kitu kimoja, wanakwambia class ni tofauti na form. Hilo unatakiwa ulijue kwamba class iko pale muda wote, lakini form inaweza ikawa temporary au permanent. Form inakuja kwa muda huo huo au siku husika, lakini class ya mtu haiwezi kuondoka kamwe. So nikuhakikishie, mwamba wa Lusaka yule ni class top player. Kwa hiyo ukae ujue huyu ni mtu ambaye siku moja anaweza akakupa vile vitu ambavyo wewe utarajii, lakini akaibuka ndani ya msimu mzima akaimbwa yeye tena kibao kikabadilika. So mi naamini Mwamba wa Lusaka ni mtu wa kuchungwa sana, mtu wa kuchungwa sana pale ambapo pia akapata hasira za kila alichofanyiwa na timu yake alikoondoka mpaka hapa alipo sasa hivi, anaweza akafanya mambo makubwa sana ikawa historia, wote wakabaki kumwimba yeye siku ya leo. Huyo ni Clatous Chota Chama. Lakini mtu mwingine wa kumchunga sana ni huyu Okejepha. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba, ni kiungo mkabaji. Huyu kijana ni kijana mdogo sana ambaye ukimwangalia umbo lake na kazi anazofanya huwezi kuamini. Sasa bwana, Yanga wanatakiwa wakae vizuri, maana huyu dogo anatumia maarifa na akili nyingi sana, lakini pia ni fundi fundi kweli kweli. So Yanga pia wanatakiwa wakae vizuri, kiungo ya kati kina Khalid Aucho na Mudathir Yahya kama wataanza au Duke Abuya, inabidi huyu kijana wasimruhusu achezee mpira, so anaweza akawaletea madhara makubwa sana. Huyu ni Okejepha. Sasa mtu mwingine wa kumchunga sana huyu ni Boka, Chadrack Boka. Huyu ni left back wa klabu ya Yanga. Sasa wengi wanasema hawajawahi kumuona na hawamjui, lakini katika mechi hizi zote chache alizozicheza akiwa na jezi ya Yanga anaonekana ni beki mzuri mzuri sana, yaani huwezi kugundua ni mshambuliaji, ni winga au ni beki. Ni mtu ambaye anapanda sana, lakini pia anarudi kwa haraka kubwa sana kwenda kukaba, lakini pia pasi zake ni za hatari sana zinavyoingia kwenye eneo la mpinzani. So Simba ili wawe salama inabidi wacheze vizuri sana na huyu kijana, wasije wakafanya masiara, kwa sababu akiingia pasi zake zitaleta madhara makubwa sana akizileta katikati, ambapo kutakuwa na washambuliaji wa klabu ya Yanga Eiza Baleke au Prince Mpumelelo Dube au Msonda, lakini pia Clement Mzize. So huyu naye ni wa kumchunga sana Chadrack Boka. Lakini mtu wa mwisho wa kumchunga sana huyu ni Prince Mpumelelo Dube. E bwana, huyu ndugu waga ni invisible person. Ni mtu ambaye huwezi kumuona mara nyingi sana akiwa kwenye hilo eneo la ushambulizi, lakini ni mtu hatari sana pale ambapo anakuwa ameupata mpira. Sasa Simba inabidi wamwekee mtego mkubwa sana, na kama mabeki zake watakuwa hawapo vizuri, basi anaweza akaja kuwalima na kuwaadhibu kweli kweli. Hawa ndo wachezaji ambao wanatakiwa wachungwe kwenye dabi ya leo, yaani wachunge kweli kweli, wanaweza kaleta madhara aidha Yanga au Simba. Maana ukiangalia hawa wachezaji wote, hawa wote ni wachezaji wa kimataifa, asilimia kubwa wote wamecheza ligi za huko, lakini pia ukiachana kwamba wa kimataifa, lakini pia ni wachezaji ambao wameprove kwamba viwango vyao ni vikubwa. So ndio maana tunasema inaweza ikatokea hawa wachezaji wakafanya mambo makubwa kweli kweli kwenye mchezo wa leo, na kupitia hili inabidi wachezaji wa pande zote mbili, ina maana wadili na vitu vyao ambavyo vinawafanya wawe uwanjani. Ukipoteza concentration tu kidogo, mtu anaweza kukusababishia madhara. Unapomzungumzia Chama au Dibla, Dube au Okejepha, hawa ni wachezaji hatari sana, hatari sana kwa sababu muda wowote ukipoteza concentration wanaweza kukuletea madhara kwenye lango lako.